Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba hivi karibuni kulikuwa kuna hii habari ambayo ilikuwa imetrend kweli kweli kutoka kwake Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond bwana, kuna maneno ambayo alikuwa ameyazungumza kama vile kuwashauri vijana, lakini ushauri wa Diamond Platnumz bwana, kwa namna moja au nyingine uliibua maswali mengi sana, na watu wakiwa wanahisi kwamba hii inaonekana wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana ana malengo ya kuingia au kuongeza mwanamke mwingine kihalali kabisa.
Feel adventurous, embrace the pain.
Ushauri wa Diamond Platnumz bwana alikuwa amebezi kuwaambia vijana kwamba kama wanashindwa kuwa na mwanamke mmoja basi wajitahidi wasizidi wanne, lakini kitendo cha kuwa na wanawake wengi zaidi ya wanne ni kitu ambacho hakitowafikisha popote.
And like you.
Kwa mujibu wa Diamond Platnumz alikuwa ameweka huo ujumbe kwamba kitendo cha vijana kuwa na wanawake wengi ni kitu tu cha kuto kuheshimu miili yao, lakini pia vile vile ni kwamba ilikuwa inapaswa kama kijana unashindwa utafute mwanamke mmoja utulie naye, lakini kama unashindwa basi ongeza mwingine uwe na wawili, lakini wanne mwisho.
This is a long road we crave for a ray of sunshine.
So huo ni ushauri ambao Diamond Platnumz alikuwa ameuweka katika ukurasa wake wa Instagram pale katika Insta story, kitu ambacho bwana watu mbalimbali walikuwa wametafsiri kwa namna moja au nyingine kwamba Diamond amezungumza hivyo, huenda kwamba yeye ndiye ana mpango wa kuongeza mwanamke mwingine. Kwa hiyo yeye kutoa ushauri huo ni kama vile kuhalalisha jambo la kijana kuwa na wanawake zaidi ya mmoja, lakini wasizidi wanne. Lakini pia vile vile tunafahamu kwamba hata dini ya Kiislamu inaruhusu swala hilo.
Now we are one, and like you, I want you.
Sasa kutokana na kitu ambacho Diamond Platnumz alikuwa ameposti katika ukurasa wake wa Instagram kama kushauri watu au vijana kwamba suala la jinsi ya kuishi, yani usizidi kuwa na wanawake zaidi ya wanne. Bwana, hiki kitu watu wengi sana walikuwa wametafsiri hivyo kwamba Diamond ana mpango wa kuongeza mwanamke mwingine, na obviously moja kwa moja watu wakawa wanajiuliza kwamba je, bibi Zuchu atakuwa amelipokeaje swala hilo?
Feel adventurous, embrace.
Sasa kwa mujibu wa Maimartha wa Jesse, mmoja kati ya wanahabari huko mitandaoni, ni kwamba amefanya interview na kuweka wazi kwamba mpaka sasa hivi bwana, ukipita katika ukurasa wa Instagram wa bibie Zuchu utakuta kwamba amefollow watu wachache sana, na katika hao watu wachache ambao amewafollow ni kwamba Diamond Platnumz hayupo, wala Mama Dangote pia hayupo, wala meneja wake Kim Kyando hayupo, na pia vile vile hata media za Diamond nazo pia hazipo katika listi ya followers ambao Zuchu amewafollow. Sasa kutokana na tukio hilo ni kwamba huko mtandaoni bwana, kwa mujibu wa Maimartha anadai kwamba bwana Zuchu amemblock Diamond Platnumz, na huenda sababu ikawa ni hiyo issue ya ule ujumbe ambao Diamond alikuwa ameuweka mtandaoni, ambapo ulitafsiriwa kwamba ana plani ya kuongeza mwanamke mwingine. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaelewa kabisa kwamba Zuchu vitu kama hivyo huwaga havipendi, na huenda ikawa ni moja kati ya sababu ambazo zimemfanya yeye aamue kumblock Diamond Platnumz kwa mujibu wa Maimartha wa Jesse.
Need to leave in no time.
So kwa mujibu wa Maimartha anasema kwamba anashangazwa sana na vitendo kama hivyo vya bibie Zuchu, kwani inakuwaje anamunfollow mpenzi wake, lakini pia vile vile meneja na hata media za mpenzi wake, na pia vile vile kwa upande mwingine ina maana kwamba kitendo cha kama mtu umeolewa, je, kitendo cha kumunfollow mama mkwe wako ni kwamba huna habari naye, hutaki kujua anachokifanya, hutaki kuona kile ambacho anachokiposti na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni kwa mujibu wa Maimartha wa Jesse, ameuliza hivyo. So peji mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Maimartha kumuhusu bibie Zuchu na yeye alichokuja kusema kwamba amemblock mpaka Diamond. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba inasemekana Diamond okay, kuna page hapa wamekuja wameripoti kuhusiana na hilo swala, wameandika kwamba Zuchu amemblock Diamond, habari za Mama Dangote hataki kusikia.
Long road we crave for a ray of sunshine.
Maimartha kisha akaja kaandika hapa kwenye caption kwamba mahusiano ya wasanii Diamond na Zuchu kila muda yamekuwa yakiibua maneno mengi sana mitandaoni, na leo mtangazaji Maimartha wa Jesse ameweka wazi kuwa mpaka muda huu Zuchu amemblock Diamond, familia ya Diamond na hata mama mkwe, jambo ambalo halileti picha nzuri kwenye familia.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you.
Lakini pia hapa kuna peji nyingine wamekuja wameandika kwamba Zuchu amemblock Diamond na Mama Dangote. Alafu akaja akaandika kwamba bwana Maimartha amefunguka kuwa Zuchu amemblock Diamond na Mama Dangote pamoja na meneja wake Kim Kiando, huku kwenye peji yake akiwa amewa unfollow watu, huku katika peji yake akiwa amefollow watu 11 tu. Peji nyingine hii hapa wamekuja kuripoti kile ambacho amekizungumza Maimartha wa Jesse akiwa ameandika kwamba bwana mwanahabari wa habari za umbea na taifa na taarifa za ukaribu za wasanii Maimartha wa Jesse amefunguka kuwa msanii kutoka WCB Zuchu amembloku mume wake msanii Diamond Platnumz, na pia vile vile ameamua kumunfollow ndugu wa Diamond Platnumz akiwemo Mama Dangote, Esma pamoja na Wasafi TV hadi meneja wake,
I wanna see the world.
Jambo ambalo limeleta maswali kwa wadau wengi mbalimbali huko mtandaoni kuhusiana na kitendo ambacho Zuchu amekifanya.
Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
So wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao katika comment section hapa. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii situation ambayo Maimartha ameizungumza. Kuna mtu hapa anaitwa Tina Mercury amesema kwamba bwana huyu Zuchu mshaurini, akajaribu kwa Wasukuma kule Bariadi, aachane na mambo ya Diamond.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Maimartha wa Jesse, enzi hizo mwaka 2013 ukiwa na mumeo Blaza Man P Daddy, mlikuwa moto. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo.
I'm a fraction of myself. Running forever.
Lakini pia hapa kuna mdau mwingine naye pia amekuja kuweka maoni yake hapa, ameandika kwamba bwana huyu dada amepita level ya uchawi.
That's how I do. We are gonna run the
Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu Maimartha sijui kwa nini amemkalia kooni Zuchu kiasi hiki. So hizo ni comment za wadau mbalimbali huko mtandaoni kuhusiana na kitu ambacho amekuja kukireveal Maimartha wa Jesse. Yeah, so at the end of the day ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.